Naam, zikiwa zimesalia siku chache kuelekea katika michuano ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba Sports Club inaumana na Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 30 Machi ya mwezi huu, lakini taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni juu ya afya ya nyota huyu mshambuliaji wa Simba Sports Club, namzungumzia Willy Osamba Onana Yuma Jeloui. Hadi hivi sasa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zimethibitisha kwamba yu majeruhi Osamba Onana, na hii ni mara baada ya kupata taharuki katika uwanja wa mazoezi pale visiwani Zanzibar, na hapana shaka ili ni pigo kwelikweli kwa upande wa klabu ya Simba, kwani Willy Osamba Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri wa performance na ni mchezaji ambaye ni tegemezi katika michuano hii. Nikumbuke ya kwamba aliwateketeza vibaya Wydad Casablanca katika dimba la Benjamin Mkapa mechi iliyopita ama mechi ya mwisho kukutana na Wydad. Wydad alikula bao 2-0, mabao yote mawili akiwekwa kimiani na Osamba Onana. Na leo taarifa kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amethibitisha kwamba Willy Onana anasafirishwa kuelekea Afrika Kusini kwa matibabu zaidi, na of course wachezaji wengine wanaosalia na hali hiyo ni pamoja na Aishi Salum Manula ambaye aliumia katika majukumu ya kitaifa kule nchini Azerbaijani kule katika mechi ya kirafiki dhidi ya Bulgaria. Aishi Salum Manula dakika ya 28 alikaa chini mwenyewe akiugulia maumivu na jopo la madaktari wa timu ya taifa wakaenda kumwajulia, wakaenda kumtoa ndani ya uwanja, na hivi sasa tunavyozungumza ni hali mbaya kwelikweli. Key players wawili wa Simba Sports Club, Aishi Salum Manula lakini pia Willy Osamba Onana wako nje na hawatakuwa sehemu ya mchezo dhidi ya Ahly Football Club. Ni nini hasa ambacho pengine kitakuwa ni silaha kubwa kwa Simba Sports Club? Basi benchi la ufundi likiwa chini ya Benchika Abdul Haki wanaweza pia wakafahamu namna gani ya kuweza kustructure kikosi hiko na kwenda kuiangamiza Ahly vikali na vibaya iwezekanavyo, na njia pekee ya kuweza kufuzu katika hatua hii ni kuhakikisha kwamba Ahly Football Club inaitandika vema, inaisambaratisha maini, inaibalagua kama siku igaragaza Ahly kwa mabao mengi, na hiyo ndio itakuwa namna pekee ya kujijengea confidence kuelekea mchezo unaofuata marudiano pale Cairo nchini Misri, ambapo ni machinjio ya Ahly Football Club katika mechi za kimataifa, na ifahamike kwamba moja kati ya vilabu ambavyo vinabadilika kwa kasi, vinakuwa na mtazamo tofauti ni pamoja na Ahly linapokuja swala la michuano ya kimataifa, wala hawana masiara wala hawana utani wala hawana mzaha kabisa. Wao wanachoamini ya kwamba uwanja wa nyumbani ndio uwanja wa kuwawezesha kuweza kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata. Ahly Football Club ni moja kati ya timu ambazo zimejengeka kweli kweli, ni timu ambazo ziko compact na ni timu ambazo of course zina uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, na this time around Simba Sports Club anakutana na Ahly katika hatua muhimu.